Tufe nao sawa sawa. Akaweka mikakati ya kuilea familia kidini. Naam, Ibrahim kafaulu na waja wema wote wamefaulu. Allah ajalie na sisi tufaulu Bwana. Kwa hivyo baba, kwanza anza wewe kubeba dini. Anasema Allah, anarekodi Mtume sasa anawaambia maswahaba, umirtu an akuna minal muslimin, mimi nimeamrishwa ninyenyekee, ninyenyekee mimi kama mtume wenu, lakini pia baba wa familia. Sasa ukishanyenyekea wewe baba ukiwa vizuri, ndio haya anasemaje? Kul li azwajika. Sasa anza kumpanga nani? Mke wa banatika na nani? Na binti yako. Binti hawezi kuvaa jambo kama hiyo ni kwa nani? Kwa mama. Kwa hiyo tengenezeni timu, tengenezeni timu. Baba mzuri anahitaji mama mzuri, ndio kizazi kitakuwa kizuri. Allah tufahamishe ufahamu huu. Ndugu waumini, sasa mume ni nani? Naam, nukuu zipo nyingi, lakini chache hizi hapa. Tunamtambulisha sasa mume ni nani. Naomba tujue nafasi yetu, daraja letu. Cha kwanza, Bwana Mtume sasa anamwambia Bi Fatima radhiallahu anha, ya Fatima, ama ta'lamin anna ridha zawji min ridha Allah wa sakhtihi min sakhtillah. Ee binti yangu, kama tunatambua hakika radhi za mmeo ziko pamoja na radhi za nani? Za Allah, na hasira za mmeo ziko pamoja na hasira za nani? Za Allah. Mume akikukasirikia, Allah hana haja na wewe. Tambua mume wako ndio pepo yako na mume wako ndio moto wako. Yaani binti akiolewa anahama yeye na dini yake mazima, anahamia kwa mume. Kuanzia hapo, mwenye daraja, msemaji, bosi wake ni nani? Ni mume, sio baba yake wala mama yake. Kwa kuwa umma hauhitaji kutambua hizi taarifa, wapo wanaume wameoa, lakini unakuta nyumba inaendeshwa sana na mama mkwe, yaani wewe mume ndani kaa bibi tu. Taarifa zote anapewa binti yao, yaani wewe kama huna issue vile ndani. Kumbe ilikuwa taarifa yoyote ikija lazima apewe nani? Mume. Yeye ndio aamue aruhusu au akataze. Hali iko hivyo. Kumbe sio tu wanao wana hawajui dini, hata baadhi ya wazazi wanaozesha watoto zao hawajui dini, hawajui dini. Hii ni balaa kwa umma. Kwa hivyo mume cha kwanza atambulike, ndiyo mmiliki wa funguo, ndiyo bosi wa mkewe, sio baba yake wala mama yake. Hilo la kwanza. Sasa anazungumza Jabir radhiallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, thalathatu la yaqbalu Allahu lahum salatan wa la yarfa'u lahum ila samai hasana al-'abidu al-alimu bi sayyidihi hatta yarji'a wal mar'atu sakhitu 'alayha zawjuha hatta yarda wa sakranu hatta yamsu. Tumesema watu watatu swala zao hazikubaliwi na ibada zao mbinguni hazifanyi nini? Hazilipwi. Mmoja wapo kati ya watatu ni mwanamke aliyokasirikiwa na mumewe kwenye mambo ya kisheria. Yaani sisi tuna haki kumsimamia mke, yaani asitoke bila ruhusa yetu, asiongee na tusiyemtaka. Tuna haki ya kumsimamia mwanamke aswali swala tano, tuna haki ya kumsimamia mke avae stara, yaani yale mawajibu ya kisheria. Mke akimgomea mume, akimletea ujeuri, basi hata akiswali swala hapati. Kwa maana nini? Sisi ndio password, sisi ndio namba ya siri. Huwezi kufanya muamala wa pesa kwenye mtandao kama huna namba ya nini. Mke hawezi kufanya ibada kama mume wake hajafanya nini, hajamridhia. Je, wanawake wengi wanajua hilo? Wanajua daraja la waume zao kwamba ibada zao hazikubaliwi wakiwa majeuri ndani? Wanalitambua? Hawatambui, kwa kuwa hawajapata taarifa hizi. Wamekuja kwenye ndoa kutoka mitaani, wamekuja na tabia za mitaani, lakini taarifa ya dini hawana. Tutateseka sana kwenye uongozi. Ndugu waumini, hadithi hii inafundisha mwanamke anatakiwa kila muda asipitishe muda. Kama kuna cheka yoyote, kamuudhi mume, fasta amwombe msamaha, yaishe. Kwa kweli bosi wake ndio mwenye funguo za pepo. Mwanamke ana tabia kuomba msamaha. Leo ukiwauliza wanaume wengi, mnasemaje kwa nyumbani? Wanawake wanao tabia kutuomba misamaha wanaume. Ni wanaume wangapi tunaomba misamaha? Hawezi kuomba msamaha kama hakujui mani anta, wewe nani? Unastahili, you deserve, unastahili kuomba msamaha. Sasa kama mke hajui daraja yako, atakuomba msamaha? Anakuudhi afu anakupotezea, hajui memkwa bonge ya kwashako utapia mlo. Unaona kazi unatakiwa ongezewe vitu warutubishwe.
Hadithi ya pili, anasema Umu Salama radhiallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayyuma imra'a matat wa zawjuha anha rad dakhalat aljanna, mwanamke yote alifariki dunia hali ya kuwa mumewe amemridhia na akatekeleza wajibu zingine, huyu akifa peponi. Kinyume chake mwanamke yote anayefariki dunia hali ya kuwa nunda kwa mumewe, yani kamtawala mume asikii, yani akilesi, adabu ndogo, huyu akifa motoni, hakuna cha msamaha. Hili ni daraja la mume. Nani mume? Sasa mwanamke mmoja ameandaliwa na wazee wake, ilipoingia kosa ndani mwao, wale wazee wakamwandaa. Wazazi wengi wakiletwa kosa wanafikiria ukumbi, wanafikiria sherehe, sare, ila wazazi hao tofauti. Wao walipopokea kosa binti yao, wakaanza kumwandaa kwa ajili ya kwenda kwenye nini? Kwenye ndoa. Wakaanza kumfahamisha mume ni nani. Miongoni mwa hadithi hizo mbili, akaambiwa unaenda kwenye ndoa, kuanzia hapo utakapokubali tamko la kuolewa, wazee wako wataletea daraja kwako. Mwenye daraja ni nani? Ni mumeo. La kwanza. La pili, unakwenda kwenye ndoa, pepo yako iko chini ya unyayo wa nani? Wa mume. Hakikisha usipitishe muda umemuudhi mume bila kumwomba msamaha, na usipitishe muda ukalala usiku aliyakuwa uliomba msamaha kwa nani? Kwa mumeo, ndio bosi wako. Usiwe na amani kama umemuudhi, yaani teseka. Sawa sawa, wazee wangu, huyo katia timu. Aliingia kwenye ndoa, anaanza kutafsiri yale mafundisho, kajua mume ni nani. Basi ikatokezea mume akimkanya jambo moja, labda akimwambia hijabu yako ndogo, anapiga goti, sema alhamdulillah, namshukuru Allah amenipa mume mwema kama wewe. Wapo wenzangu wameolewa, waume zao wanaonekana kuswali misikitini, lakini wake zao wanaenda uchi. Hawa wanaume kusema hawasemi. Wapo wenzangu wameolewa, lakini wana matari kuswala, waume zao wanaswali pekee yao kama wabunge. Yaani kuna wanaume wanaswali kama wabunge msikitini, wanawakilisha jimbo. Nyumba nzima wanaswali mtu huyo mmoja, wabunge. Ah, naelewa. Wabunge zangu ndio hivyo wameamua waume zao wabunge. Lakini mimi namshukuru Allah nimepata nasimamia nini? Dini yangu. Ewe mume wangu, sio tu dhaifu moja uliona na hijabu imepungua, hata ukiona kosa lingine niambie, kwa kuwa mimi pepo yangu iko chini ya mume wako, na ukinyamaza itakula kwako. Mimi nishafika, niambie, tupange wala mnao Shinyanga au kaka kuna shule kubwa. Mke kaandaliwa kwenda kwenye ndoa, na mshushe mke afu angalia mke wako wanafanana au mashariki na magharibi au kaskazini na kusini. Huyu kaandaliwa, yani kuingia ndoa kaandaliwa. Huwezi kwenda kwenye ndoa wakati ndoa hujafanya nini jamani? Hujaijua. Huyu kaandaliwa. Basi huyu mwanamke alikuwa utamaduni wake wakikanya moja naomba la ngapi? La pili. Lakini alijiwekea utaratibu usiku halali mpaka kwanza muulize mume, mume wangu kutwa ya leo nimekuudhi nini? Nahofia nisije nikalala ya kuwa una kinyongo na mimi. Naomba uniambie mume wangu. Mume anamwambia umeniudhi makosa matatu. Anamwambia basi kama ni matatu, naomba Mwenyezi Mungu kama kuna mengine umesahau na wewe uliyotaja, naomba unisamehe kabla ya kulala. Huu ndio utamaduni. Sasa siku hiyo kajichanganya kwa mume mumewe. Kumuomba msamaha mume kakataa kumsamehe, kanyamaza. Mume kalala. Binti akasema hapa mimi hapalaliki. Akachukua beseni la maji, kaweka miguu na mwenyewe kapita ndani, anabembeleza mume, nisamehe, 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 nisamehe. Mume analala. Saa 7 za usiku mume anashtuka. Tama kumwangalia mkewe, miguu inaloa kwa maji na uso unaloa kwa nini jamani? Kwa michozi. Anamuuliza kwani vipi? Anambia na mimi siwezi kulala. Mimi nimesomeshwa ndoa kabla ya kunioa. Najua wewe ni nani, wewe mboge la bosi wangu kuliko baba wala mama. Yaani mimi kama nitalala nikikata moto nikifa, sina radhi na Allah kwa sababu nimekuuzi jambo la sheria. Naomba unisamehe. Kama umeamua leo kuto kunisamehe, mimi nitakesha kwa ajili yako. Haya maneno anaambiwa kidume. Wanaume, wanaume. Alafu Yakobo mwanadamu apite. Ili mradi basi maisha yanakwenda, yule bwana akamsamehe, yule binti akisikia kusamehewa, akafurahi sana, akashangilia. Anamuuliza kwani wewe nini? Anasema naam, ili jambo la wewe kunisamehe mimi kwangu ni kubwa mno. Nahisi kama nilibeba mzigo nimefanya nini sasa? Nimeutua. Sasa nalala nikiwa furaha, mashallah, anafurahi. Jamaa akamwangalia, kweli zipo namba. Bwana yeye anasemaje? Kwa zama zetu tuna wanawake anayeweka miguu. Labda Shinyanga mnao. Huyu aliandaliwa, alisomeshwa mume ni nani, ndio maana akajua.
Wa karaha. Walibraha ulikuwa ni utamaduni, alikuwa anatangulia mke kumwamsha mume kwa adhana ya ngapi jamani? Siku hiyo utaratibu mbadilika, katangulia kuamka mume. Anaita mke wangu, mke wangu apate jibu. Mke wangu, mke wangu apate jibu. Anagusa miguu ya baridi, anakuja kwenye moyo, kumbe yule mwanamke usiku ule ameshafariki dunia. Mwanamume analia sana. Kwa nini analia? Anajiuliza zama za sasa, kuna wanawake kuweka miguu, kuna wanawake wanamkanya moja anaomba la pili. Waliokuwa sasa hivi sana sana kidogo kama mstaarabu kwenye ndoa, ukimwambia umenikosea, unamsikia ah, samehe, hujachelewa, unaongeza bidii. Kwa nini ufanyaje makosa? Wewe malaika una mangapi yako mengi tunayajua. Ah, Uislamu umekushukia wewe. Jana unaomba msamaha na kujichanganya kunyamaza, anafanya nini? Anapashuka na liwalo na liwe, hajui mume ni nani. Ona, hebu sasa tutafakari. Huyu mke kenda kwenye ndoa kaangaliwa, kafahamishwa mume ni nani. Akikukanya moja omba lingine, usilale bila kuomba nini? Msamaha. Vipi hali za wake zetu sisi? Wanatutambua? Tunapolalamika kwamba wanawake leo hawatii, wanawake wenyewe ubishi. Ni kweli tumesimama kwenye nafasi zetu, tunatambulika. Sherehe kubwa kwenye ukumbi, si mchezo, watu wamekula msosi, ndio balaa, si mchezo, watu wamenielewa shida. Wewe tabia mno. Unakuwa mke anakujua. Mtawezaje kutoa maagizo mkiheshimiwa ikiwa hawa hawajui ninyi ni nani? Alafu nyinyi mnalaumu matokeo wanawake siku hizi bana, wanawake asikii, wanawake asikii. Hivi ni halali kulalamika hivi? Bado hatujavaa viatu vinavyotutosha. Tumevaa viatu namba 10 kwenye ndoa, miguu namba ngapi? Namba 2 tunapwaya, yani hatutoshi. Ndugu waumini, pokeni taarifa. Sasa baada ya kusema hadithi hiyo ya tatu hiyo haraka haraka tumalizie moja ya mwisho. Sema inshallah. Sio tutulie. Tuzeni mazoea. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha udkhul janna min ayyi abwabil jannati shi'ti. Mwanamke atakapohifadhi mambo mangapi? Manne. Mangapi jamani? Kwake haya yanamtosha mwanamke peponi, atapewa ofa ya kufungua mlango wote wa pepo anaotaka. Mambo manne tu hizi kwake ni funguo. Mambo manne kwa mwanamke ni funguo. Sikizeni wanaume zangu, umpate mke bomba ili ufurahie maisha ya ndoa na urudi salama kwa Mola wako. Maana wapo wanaume hawatarudi salama akhera, watarudi aliyokuwa hawana radhi za mama zao, watarudi wamekata udugu na ndugu zao. Ili wewe urudi salama, tengeneza ndoa yako, mke akutambue ni nani. Mambo manne Mtume anatangaza kwa mwanamke yawepo. Tena wanaume muwe serious imesimamia mambo manne. La kwanza, mwanamke ahifadhi swala ngapi? Tano. La pili, afunge mwezi wa nini? La tatu, aweze kustiri nini? Mwili wake, na sigongwe ovyo, simeelewa. Na jambo la nne, mwanamke amtii nani? Angalia, mwalimu kayapanga mambo kitaalamu. Funguo ya kwanza swala, funguo ya pili somu, funguo ya tatu stara. Mke kumtii mume ni daraja la juu sana, limewekwa ni daraja namba ngapi la ngapi? Ili mke afikie kumtii mume, kwanza lazima yale matatu ya juu yapatikane. Sikilizeni vizuri hadithi wanaimba watu madrasa wanaimba hii hadithi, ila nyinyi msome. Ili mke afikie kiwango cha kuwa na toa ya mume, ni kwanza lazima awe bora kwenye funguo ngapi ya miliki? Tatu za juu. Yeyote anayesikitika, anayelalamika, anayesikia darasa hili mke wake nunda, mkague, je, anazo funguo tatu za juu? Kama mke hana funguo tatu za juu, msahau kuheshimiwa, msahau kutiiwa. Kwa hiyo mke funguo tatu za juu. Ya kwanza kabisa, piga ua. Mwanamke lazima aswali swala ngapi? Wanaume wengi tumefeli, wanawake wa nyumbani waswali. Nyinyi mnasemaje? Tumefeli, tena kufeli kukubwa. Huwezi kutangazwa kiongozi wakati una mtu ambaye hataki kuswali nyumbani kwako. Siku naoa mke kama kwao kaja na dini yake kwako, ole wako, dini ya mke ifie mikononi mwako. Nyinyi wanawake, wakati tunaoa ndoa ya Kiislamu. Kwa hiyo mkija huko Uislamu ni swala ngapi jamani? Hatutegemei kuona sasa mke unazingua kuswali mtaki kiguu na njia kawa unaoshwa kila nyumba wewe. Mnanielewa nyinyi? Viongozi au mmetetiwa? Taarifa ya kwanza, funguo ya kwanza, mke swali.
Dini inasemaje? Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna. Allah anawasifia waumini wale ambao wanamwamini Allah aliyekuwa afanye nini? Hawamuoni. Na kipimo cha imani yao juu ya yule asiyemuona ni kuswali swala ngapi? Tano. Na ibada ya kwanza itakayoulizwa siku ya Kiyama ni swala ngapi? Ikikamilika swala, mambo mengine fresh, swala ikibuma, mengine yanabuma. Na sisi ukifika muda wa kuoa, tumeamriwa na sheria tuoe wanawake wenye nini? Wenye dini. Wala tankihu mushrikati hata yu'minna. Allah anasema msioe wanawake washirikina mpaka wawe na dini. Na huko Mtume sana anasema walidiniha fadhfari dhati dini tabati yadaka, zingatia ni nini? Dini. Ukisikia mtu ana dini, alama ya kwanza mtu mwenye dini ni swala ngapi? Mke lazima swali swala tano, piga ua. Yaani tukichemka hapa, mke anayeswali swala tano anatengeneza utii wake kwa Mwenyezi Mungu asiyemuona kupitia udhu. Udhu ukikutenguka kama anayekuona, unaacha mwenyewe swala na kwenda kutawadha upya. Ni wewe na nani? Na Mola wako. Uaminifu huu uimarike kwenye mioyo ya wanawake, na tutaweza kuongoza. Mwanamke anayetunza swala yake, asiyeibia swala yake, huyu atakiwa kwa mume hawezi kuiba mali ya mume. Mungu yule yule aliyemuona, aliyemheshimu atamuona kwenye swala, ndio Mungu yule yule amempa malaika, wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kila mtu ana malaika wanamsimamia. Kwa hiyo kama mwanamke anaheshimu swala kwenye udhu, huyo hawezi kuiba mali ya mume. Kinachokosa nyinyi mnao wanawake wengi sio waaminifu, wanawapiga sana, wanawapiga aidha kubanduliwa, kuziniwa, wanawapiga nini jamani? Pesa. Mwanamke anatakiwa atengeneze uaminifu. Uaminifu wake kwanza ukomae kwa Mwenyezi Mungu ambaye afanye nini? Hamuoni. Akimheshimu asiyemuona, ndio atapata nguvu ya kuheshimu yeye anayekuona. Haya, wake zetu wanaswali. Kwenye swala kuna falsafa kubwa. Mwanamke anayeswali swala tano, namna anavyoheshimu swala yake haibii, hata mali ya mume haibi wala hata kugonga wagongo. Iko hivi, nilikuwa Mtwara, bwana mmoja alipiga darasa akasema, ah, Sheikh Dimoso ina mimi nafuu. Haya, tuambie kidogo. Mimi juzi nilisahau shilingi 50 kwenye kanzu, nikaenda sokoni. Nimefika sokoni nikashtuka, ah, nimesahau hela, nikapiga simu. Kidogo nimesahau hela kwenye kanzu. Ndio mume wangu niliziona mimi Muislamu. Shilingi ngapi? 30. Mbona 50 umehesabu vibaya? Ingekuwa kibaka singechukua zote, watu wengine bwana. Yaani kidogo na nafuu jamaa anafurahia akapiga ngapi? Sijajua ni Shinyanga zinapigwa nusu au mnalamba zote. Bali insanu ala nafsihi, hapa kila mtu anajua mwenyewe nyumbani kwake. Yaani kuna watu wanawake vipanga kweli kweli nyumbani kwake. Mpaka wanajua kabisa hapa napigwa. Na tunaendelea. Kwa hiyo funguo ya kwanza swala, funguo ya pili swaumu. Atengeneze tauhidi kupitia kufunga mwezi wa nini? Namna tunapata chakula mchana namna tuona. Ule utii muhimu sana uimarike kwanza kwa asiyemuona. Ndio itakuwa rahisi wewe aje kutii wewe anayefanya nini? Anayekuona. Funguo ya tatu hijabu. Ukiwa mwanamke ndio kumejiolea wewe. Ili mke mtawale vizuri aweze kufikia daraja ya kutii. Kwanza atengeneze tauhidi kupitia swala, atengeneze tauhidi kupitia swaumu, atengeneze imani yake kupitia stara. Jamani, kujistiri kwa taka imani sio masiara. Yaani kuvaa hijabu unataka mtu lazima awe na nini? Na imani. Ushahidi 7:26 Qur'an. Ya bani Adam qad anzalna alaykum libasa yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa dhalika khair. Enyi wanadamu, tumekuteremsheni mavazi ya kustiri miili ya mapambo, vazi la uchamungu. Iliyokuwa bora zaidi katika mavazi yote ni vazi la nini? La uchamungu. Mkiuvaa uchamungu yatasalimika mavazi ya mwili. Mtu mwenye imani hawezi kukaa uchi. Mwanamke kaa uchi anajua hapa anatafuta ugomvi na nani? Asivae hijabu kwa sababu ya mikwara yako wewe, mimi usikuvaa na kupiga chini. Huyu avae kwa sababu anajua alioamrisha ni nani? Ni Allah. Ila wewe mume ni msimamizi. Mke huyo hawezi kukaa uchi. Wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna. Mwanamke aliyeolewa hatakiwi kuonyesha mapambo yake, uzuri wake, isipokuwa kwa ajili ya nani? Ya mumewe. Ni wanaume wangapi tuna wanawake tunashindana nao kuhusu kuvaa hijabu? Mwanamke anataka kuvaa nguo za kubana. Sasa siku hizi na maneno anakuambia kazi sio kuvaa dera, kazi kufanya nini? Kulishikilia. Sasa sikia maneno? Yaani dera sio kazi kulivaa, kazi nini? Yaani anakusanya kazi nini? Analishikilia ili aonyeshe na nini? Ana kijongo mtaani. Je, jamaa anaolewa wajinga, je? Wajinga wengi hapa najua nyinyi wake zenu wanavaa stara vizuri.
Sijajua kama kuna wajinga na muda. Ndio janja. Jamani, je? Mwanamke hawezi kuvaa hijabu kama hana imani. Mtahangaika sana wanawake, hijabu bishi kweli kweli. Kwanza mtengeneze miundombinu ya kuingiza nini? Imani. Sio kurasa za kutengeneza tauhidi. Hao wakishamjaza Allah watavaa kwa sababu wanajua Allah akawaamrisha. Asivae kwa sababu ya mikwala ya nani? Kwa kweli sisi tumefeli. Sijajua Shinyanga kwa wenzangu. Wala kazi hiyo, funguo ya nne ndio inakuja sasa kumtii nani? Atakiwe mwanamke kutoka bila ruhusa ya nani? Atakiwe mke kuwa na mashoga bila idhini ya nani? Yani akishafikia hapo anajua aloamrisha utaratibu ni nani? Allah. Wanawake wengi elimu hii hawana. Tunawaona tunakutana ukubwani hawajapata mafunzo. Yule alikubali kukesha, alikubali mpaka anakufa, Allah amemridhia, ni kwa sababu alikuwa anaishi dini. Sisi tunachotesa na wana dini. Sasa Mtume anamalizia, anawaaga maswahaba, anaondoka, anamwambia wa Usama bin Zaid radhiallahu anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma taraktu ba'di fitnatan yadhurru ala rijal min an-nisa. Muhammad anaondoka, sijawaacheni bomu litakayoteketeza siku ya Kiyama nyie wanaume, isipokuwa bomu hilo ni nani? Ni wanawake. Na Allah kafungilia msumari, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, hakika baadhi ya wake zenu na watoto ni maadui, chukueni tahadhari. Ukiambiwa mtu ni adui, khudhu hidrakum, chukueni tahadhari. Mtaswali sana, mtafanya kazi za dini, mkifeli kwenye uchunga, badala ya kuongoza wanawake wakawapindua. Enyi wanawake, Allah ametupa sisi mamlaka, tuwasimamieni nyie mkono kwa mkono mpaka peponi. Bwana wenzetu hamtaki, hamtupi ushirikiano, hawawezi kutupa ushirikiano mpaka hatutambue. Hawa hawajatutambua sisi, bado umo na dini kubwa, wanawake hawajajua dini. Bahati mbaya hata hao wanaume wenyewe viongozi hawajajua nini dini, wanateketea na mipira. Baada ya swala hizo wanashabikia mipira, wanakuwa kama fulani na fulani Simba Day wako biza na mipira, mnapoteza network nyie, mnadandia ajenda ambazo sio zenu, mnakosa kuwa na miundombinu ya kulea majumba, mnapata mida kwenda kwenye mipira na mnashangilia na pressure juu. Mmoja Simba ilipokosa kombe wiki nzima ana msiba, anaomboleza, hata game ndani hamna nini, mnyama kapigwa. Hii akili bangi hizi bangi cheni bangi, mnanielewa? Lakini ndugu zangu, sasa uadui na fitna za wanawake maeneo manne. Uadui na fitna za wanawake ziko maeneo mangapi? Tunamalizia la kwanza, tambueni, pokeni taarifa, wanawake wengi kwenye majumba waliokubali kuolewa ndoa ya Kiislamu, lakini wakija kwenye ndoa wengi Uislamu hawautaki. Kwa hiyo kwa kuwa hawautaki Uislamu, wanataka waendelee kwenda uchi, wanataka waendelee kuwa matari kuswala, wanataka wazurure bila kuomba ruhusa za nani? Za waume zao. Wapo tayari kufanikisha mapinduzi haya hata kwa njia ya ushirikina. Huko majumbani wanaume wengi akili tunazungumzia nyumba sio zetu, tunalishwa hujala dawa, hujaoga dawa, hujalala dawa, ni dawa kule mbele mbele kamba nyuma kiboko msongo toka punde. Kuna sauti. Msikitini hapo ndio ukishuka sura unaonekana bonge la mtu, nyumbani bonge la pili. Wao mnanielewa wenyewe mwalimu, tunajua wenzangu, enyi watumiwa siku ya Kiyama, tunaotakiwa tutoe taarifa ya kuwasimamia wanawake. Wanatujua hawa ndugu waumini, wanawake wengi wanapindua serikali. Na ukitaka kujua umepinduliwa, ukijiona kama una sauti ya kumwamsha mke hijabu, ukijiona una sauti ya kumwamsha mke kuswali swala ngapi? Ukijiona mke anatoka bila ruhusa yako, ujue umefanya nini? Umepinduliwa. Anza sasa kupangua mapinduzi. Jambo la pili, wanawake. Sehemu ya pili ni katika watoto wa kambo. Sasa hivi watoto wa kambo ni issue ambayo huwezi kuikwepa kwa sababu watu wengi wanazalishwa kabla ya nini? Ya ndoa. Na ndoa nyingi zinafanya nini? Kukuta ndoa mmoja na mtoto wake ni jambo la nini sasa hivi? Na kawaida au unasema sisi wanaume ukimkuta mwanamke na mtoto na leo leo, ila unaongoza kutokulea watoto wenzao ni nani? Ni wanawake. Wakawa wanauliza, nyinyi ndio mliochungwa kuzaa, mbona na roho mbaya yenu mnakula ganja? Kwanza sisi tumekuwaje?
Mara moja dereva anakwenda Kongo, anarudi mwezi nyumbani mara ngapi? Kaacha mke na watoto wake wawili, kakuma nao. Au mwingine tafuta watoto mikorogo. Basi kuna kitu leo inafanya nini? Inapenda. Kauvaa mkorogo na mkorogo mpaka akome. Maisha yanaenda. Sasa bwana sio karudi hajapiga simu, kafika nyumbani, katulia siku ngumu, katenga ugali. Kabla jana mtoto nimekuja nimwangalia kwa usoni. Namwangalia, ananiambia kweli. Mama anatakiwa chakula, waambia waache wale. Vile mtoto nimepiga mtoto wa baba mwanzo. Sasa anauliza nyie, baba si hatujala. Mama ametulisha ugali na mboga iliyochacha imeoza. Tumeshindwa kula, ngoja tukakuletee. Ninakwenda kuleta ule ugali na mboga, mboga imeoza. Ndio ilazimishwa wale. Mume anamwambia kula, akashindwa kula. Pale pale mshikaji kashtuka, akajua haya ni maisha nani? Ya wanangu. Nyie wanaume mnaolea watoto wenu kwa mama wa kambo. Acheni kuzima data. Jamani, vizuri. Wengi mmezima data, wanawake wanafanya wanavyotaka, wewe kaa pingi ndani. Watoto wengi waume kwenye ndoa wako mahabusu, hawana raha kwenye majumba, na wanaume wamezima data. Mama anafanya anavyotaka, mnasemaje kweli uongo? Sasa bwana sio data zimewaka. Ndio message inaingia. Mwanae mmoja, baba, kwani mama alikuzidi mpaka umemwacha? Mwingine, baba mrudie mama, vyote nimemdandia. Baba mrudie mama, baba mrudie mama. Kwa hiyo jamaa data zimewaka, message ya sasa ndio zinaingia. Message zinaingia. Yule bwana akamtafuta huyu mke amwacha mpaka akamrudia, na lile lingine limeondoka zake. Wanawake wengi hawana mioyo ya kulea watoto wa nani? Wa wanaume. Kama una mke hapo na watoto wa kambo, fuatilia. Acha kuzima data. Wewe! Acha kuzima data. Lakini walio watatu wanawake ni kwenye ukeweza. Wanatushughulikia sana kwa waganga. Wanaongoza kwenda kwa waganga kushirikiana ni wanawake na wanaume. Wana uadui mkubwa. Alafu wao wanatangaza ukeweza moto wa dunia, wakati wao wanatuendea kwa waganga. Wanaume wengi unazimiwa taa. Ukienda kule kwenye zamu kwingine unazimiwa taa. Mwenyekiti kafika kule ongoza kikao, siwezi. Nyenye. Simenielewa? Si mwenyekiti. Mwenyekiti sio anakaa mbele anatazama watu hivi, si ndivyo? Si ndio lazima kwa kikao jamani? Kashindwa mwenyekiti. Lakini akija huku fresh kikao kinaendelea. Wanazima taa, wana uwezo wa kushirikina wanawake wa kumzima mtu taa. Ushirikina bwana upo. Haumdhuru mtu mpaka apende nani? Lakini ushirikina upo, unazimishwa wewe. Huwezi. Yuko bwana mtungi. Siwezi jamani. Hana wewe. Tano, ukiweza. Au wanawake wengine anapiga ndumba mke mwenzake, anapata mfululizo wa hedhi, damu mfululizo, non stop, haisimami. Ile na anatamba, anajifanya kwa anaumiza watu. Sasa haone. Kwa jamaa mwingine kwa anaumiza watu, anajifanyia anatimiliki. Sijui mnanielewa vizuri. Uadui na fitna za wanawake, eneo la tatu, eneo la tatu, kwa eneo la nne, sijui kwa ndugu na uzazi, nyumba nyingi, ndugu wa wanaume hawana chao na wazazi wa wanaume hawana chao. Waulize tu waumini, ikipigwa simu ya mama mkwe ana shida ya kiroba, ikipigwa simu ya mama mzazi ana shida ya kiroba, ni yupi utakuwa unyang'anya umpelekee kiroba kama unawasha kichwa kwa kaa boga ndani mbegu mbili? Wapi utapeleka heshima? Kwa mama mkwe, si ndio? Kwenda kujenga heshima, taira mkubwa. Wakati pepo yako iko chini ya wanyama wa nani? Kwa wazazi wako, wao unajua skuli. Na wanawake wengi kwa kuwa wanajua mifumo ndio iko hivyo, hata wakija kwenye ndoa wanataka watujazie ndugu zao. Ndugu zetu sisi hawana issue. Jamii haina elimu. Kumbe katika nyumba wanaotakiwa wajali ndugu wa nani? Wa mume. Angalia mwanadada mmoja alipoandaliwa kwenye ndoa, akaambiwa nenda kwenye ndoa mwenyewe, lakini utambue mume wako ana haki ya kuwatunza nani? Ndugu zake, na mume wako ana haki ya kumtunza nani? Mzazi wake. Kaenda kufika cha kwanza, anaita ndugu wa mume, jamani, mje karibuni, hii nyumba ya kwenu, nyinyi mna haki zaidi kuliko ndugu zangu. Huyu alisomeshwa nini? Huyu kaandaliwa kama yule aloweka miguu, na huyu kaandaliwa. Kwa hiyo ndugu wa mume akawa anakuja, anapika kikwepo, anakula sawa. Haya, mke huyu akawa anamkumbusha mume wangu, mume wangu, hujamnunulia nguo mama. Mume akijichanganya, anachukua baibuli lake zuri, anamtumia mama.
Mama mkwe mzaa chema anasema siwezi kumiliki mimi nguo wakati mama yangu mzaa chema hana. Haya, mume wangu hujamtembelea mama, kama umeshikwa kazi nyingi Shinyanga, basi wewe ninunulie mimi mahitaji mazagazaga. Mwanamume ananunua chakula mazagazaga, mke anabeba anapelekea mama wa nani? Wa mume. Mama anasikia ndugu zake wanafika nyumbani, misosi inakuta. Siku nyingine akibaza chencha anajaza vocha anapigia mama mkwe. Mama mzaa chema, umenizalia idi na mfaidi, sio mkaidi, hata siku zaidi na mfukiza udi, natasaje mwanaidi idi idi huko. Simu zinapigwa kwa mama mkwe. Mama anasema da, kweli mwanangu amepata nani huyo? Kapata mke. Mama anafurahi, ndio inamletea mrejesho mama. Mama kila wakati anaomba dua, anamwombea dua mwanawe afanye nini? Afanikiwe. Wangapi tunaomba dua na mama zetu hapa? Okay, nani keshakumbushwa kwa mwezi hata mara moja kupeleka chakula kwa mama yake? Nani kakumbushwa kumnunulia nguo mama? Nani? Ili muone kwamba wanawake ni maadui baadhi yao na wanawake ni fitna baadhi yao, sio wote. Wapo wazuri wachache, watoto kuwapata. Ama kwa darubini mtoto chenyewe cha mtoto kwa darubini. Ndio bwana wenzangu. Sasa Mtume anamaliza anasema, ala halaka rijalu hina kutoka nisa, wameangamia wanaume watakapokubali kutawaliwa na nani? Na wake zao. Brother Mike. Wameangamia wanaume watakapokubali kutawaliwa na nani? Bwana, hilo ndio darasa ambalo nilipenda nishushe kwenu. Naomba sasa tufanye la mwisho kabla mjainuka. Naomba niwaulize, mnasemaje hali ya Shinyanga? Wanawake wengi walikuwa kwenye ndoa wanajua wanawajua waume zao? Wanawake wanajua status, the role, the dignity, the status of a husband. Who is the husband in the marriage? Nani mume katika ndoa? Lao wangekuwa wanajua wangetuzingua. Sasa sisi tusilaumu matokeo, mtahangaika kunyosha kivuli uliopinda ni mti. Yaani hamtapata suluhisho la matatizo ambayo yanatesa kwenye mahusiano mpaka mrudi katika kitabu la ilaha illa Allah. Hizi hadithi zote zilizosoma ni hadithi sahihi, zinapatikana katika kitabu Taalimu nini? Taalimu al-Banat. Zote zimo mle, hazina shida. Taarifa kwa wanaume, hatutaheshimiwa na wanawake kama wajui sisi ni nani. Tunatakiwa tujitambulishe. Bwana Mtume Muhammad hakuheshimiwa na maswahaba mpaka kwanza alipocheza na nguzo ya kwanza ya tauhidi, shahada, miaka 13 alijitambulisha Allah ni nani na yeye ni nani. Maswahaba walipomjua Allah ni nani, mtume ni nani, alipowapa amri maswahaba waliheshimu kuheshimu. Sisi tunakwama, hatufahamiki, hatuwezi kupewa heshima tunastahili. Swali, swali, mmenielewa? Tumekwama ama tujakwama? Sasa usilaumu mtu anake bwana, weleweki weleweki, wewe unajulikana kwanza, wewe mwenyewe unaeleweka. Unamzungumzaje mwanamume anayeteseka na kwenye mipira usiku mpaka saa 7 8 mipira ya Ulaya, sijui CECAFA, UEFA, sijui uko busy, wala sio ajenda yako. Huyu mwanamume huyu anafaa kuwa mume huyu? Ana vigezo vya kuwa mume? Kwa hiyo mabwana sisi maboya na wenzetu nao maboya, boya kwa boya, wapo wametengeneza taasisi ya ndoa bora. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah hatobadilisha maisha haya ya kuzinguana mpaka tufanye nini? Tubadilike. Yanaanzaje mabadiliko? Mabadiliko yanakuja kwa elimu. Kwa hiyo mimi kama mwalimu Dimoso, mchango wangu, I'm a teacher professional, ni mwalimu kitaaluma form 6 na chuo, na nimefundisha Islamic knowledge masekondari kwa muda kadhaa na kutoa speech mbalimbali kwa vyuo vikuu nimezunguka. Umma umekwama kwenye ndoa. Ndoa bila elimu ni sawa na chai bila nini? Bila sukari. Tunafanya sherehe za ndoa gharama kubwa kwenye ukumbi, msururu, yaani matumizi yote, magari, piko, pilau, sijui nini, mikasida, madrasa, yote matumizi yake ni siku hiyo. Baada ya pale na msaada, kinachoendelea kuelea ndoa ni nini? Ni elimu. Kwa mimi sijaacha mambo ya elimu, mchango wangu binafsi. Hizi darasa nimezijaza kwenye flash. Tuna flash ya GB 30 na ngapi jamani? Na mbili. Sisi tumeweka GB 8 tu. Ila hizo 8 unaweza kuangalia mwezi mzima umalize. Ila GB 24 ziko wazi, unaweka unachotaka. Hii flash inaitwa container, ni Mjapani, haina shida. Ndani ya flash kuna mafaili mawili, moja audio na lingine video. Naam, somo la kwanza ndio hili, ndio hapo ndio nilipiga size. Hii ndio somo la moja kwenye flash. Kaa na mke aanze kujua wewe ni nani.
Wewe ni nani akujue wewe ni nani? Siseme wewe andika flash mwambie tulia. Ameweza kupika tulia, mnacheki. Wewe ni nani? Na kutambulisha vizuri. Tena hapa nimekata nusu. Bado hadithi nyingine zinaendelea, zinamtambulisha mume ni nani. Steering hadi mwisho wa nini jamani? Wa picha lazima ufahamike. Sisi hatufahamiki, ndio maana tunazinduliwa. Somo la pili, kuna malengo ya ndoa. Somo la tatu, nani wa kumwoa. Tulichokosea sisi, heshima yetu haijulikani, moja. Mbili, kilichotupeleka kwenye ndoa tukijui. Tatu, hatujachagua watu sahihi. Wanaume wengi kwenda kuoa wanaangalia nini? Wanaume wengi kwenye kuoa wanaangalia nini? Wanaangalia, si ndio maana? Kumbe uzuri wa mke sio hii. Uzuri wa mke nini? Ni tabia. Sasa tuna watu wazuri wa shepu, tabia ndefu. Ndio swala muda. Mke akikuzingua nyumbani hata kwenye swala huwezi kuwa hewani. Kuja dhuhuri hapa, jamaa imeisha kwako, unakaa kaa tatu tayari. Hizi tatu nne. Tatu nne, jibu wa nne. Mbona wengine wake kuswali bora nini? Unatoa salamu ya Aisha. Utateseka sana. Bwana, lakini kwa mwisho changamoto ya mmomonyoko wa maadili. Sasa hivi watu wengi wanaanza tena ndoa kabla ya nini? Ya ndoa. Lakini ndio hao wakuja wakati kuoana ndio wanaoana. Aidha mwanamume kishaanza kuzini mademu kadhaa. Mwanamke naye kishaziniwa na midume kadhaa. Mwanamke kapitiwa na mafuso, masemitela, magreda, matrekta, mpaka anakuja kwenye ndoa anakutana na bajaji. Kuna ndoa? Ndio unakaa na mtu network mwili uko hapa, network ipo huko. Kijana mmoja juzi kanipigia simu Zanzibar. Nilikwenda alichukua flash yangu. Kawa mke, yeye kawa mke mbaya, kuchanganya Makonde na Usingida. Sasa anaishi naye lakini wana miezi kama wana mwaka. Lakini mwanamke anambia bwana, mimi hata sikuelewi. Mimi sikuelewi. Kwa hiyo unielewi? Naambia mimi kwa sababu kama mwanamke alishazaa na mume mwingine. Sasa mimi bwanangu wa zamani alikuwa anasafiri mpaka ile mitaa Michuvini, si unajua? Kuna Michuvini, ile mitaa Michuvini, si mnaelewa? Anasafiri vizuri. Tena anavuta kama juisi. Sasa sikuelewi. Hata wewe moja hivi. Jamaa sasa maisha yake hajawahi kuzungukia mitaa yapi? Ya Michuvini. Unaona? Jamaa huyo mwanamke alikuwa naye alikuwa anatumia ulimi anafyonza anavuta kama juisi. Yaani ulimi unasafiri hana hata kinyaka kidogo. Sasa mwingine hawezi. Sasa ndo aliposema labda nijaribu ile, alipofanya hilo kaambia sababu nyingine ya pili. Mimi nimezoea semi. Mume wangu alikuwa na semi, wewe una bajaji. Sikuelewi. Kwa kapewa sababu mbili, chumini hawezi na semi ana na bajaji. Hapo kuna ndoa tena? Hamna ndoa. Haya ndio maisha. Sasa kuna seti ya vitabu vinne inaelekeza kanuni ziweza kupita, ili hata kama una bajaji ikipita barabarani fanya nini? Ieleweke hapa kuna chombo kinafanyaje? Kinapita. Nenda kwa kanuni, ujue jinsi ya kuelekeza mtu kwanza umwandae, yani mpaka afike climax kisha, yani kisha amka ndio mnyoshe Coca-Cola ili apate nini jamani? Msisimko. Coca-Cola huwezi kunywa wakati unafanya nini? Umelala, lazima uwe macho, utapata msisimko. Si mmeelewa? Sasa vitabu vinne, cha kwanza maandalizi, cha pili mke ujue jinsi ya kumwamsha mke, romance. Umeona? Cha tatu ogopa mwanamke mwenye tabia mbaya saba, utazuia kumchambua na namna ya kukamata moyo wa mume, ufanye nini katika masuala ya mapenzi, ili baada ya kumpa mapenzi mke umpe mapenzi mpaka unamchanganya. Umeona, unamchanganya. Yaani ukishamchanganya unampa mistari mambo mbalimbali, yaani lazima muweni. Mpenzi wangu maua, Dimoso kwako nimetua, wajua kujishaua, penzi letu lachanua, na mimina za mdua, maishani usijeniua, kumtamu kuipumua, nimechelewa kukujua, nimekufundisha kwa tende, kuna kuliko nipenda. Kama mchanganya mstari. Bwana nyinyi mnachanga mstari au kaukavu tu. Mstari. Lakini kitabu cha nne ni Muslim. Kali mbalimbali na dua mbalimbali katika masaa 20 na ngapi? 24. Kwa seti flash na vitabu basi nje tutatoa maelekezo. Lakini kundi la kwanza, kama hujaoa tumia hizi nyenzo kama mwalimu uanze kujipanga kwa ajili ya ndoa, usivamie. Na kama umeoa tumia hizi nyenzo ukafanya maboresho, ukafanya nini? Mabadiliko pale palipopungua ufanye marekebisho. Jamani, nimeelewa Waislamu eh? Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na ninatoa asante sana. Saa 7 watu kutulia hivi sio jambo dogo, la haula wala quwwata. Au mnasemaje bwana?
Saa 7 watu kutulia hivi sio jambo dogo. Huyu ni Allah ameniwezesha mimi niseme na ninyi amewapa taufiki ya kufanya nini? Ya kusikia. Tuseme alhamdulillah. Naam, sasa elimu imewafikia. Elimu imewafikia. Mahitaji yenu umma ni kupewa elimu, mtafute solution ama mtafute ufumbuzi juu ya changamoto zinazotesa kwenye nini? Kwenye ndoa, sio kuuziwa dawa wala nini, kuhamishwa uchawi, kila kitu. Vitu vyote viende kwenye kanuni. Hebu tukiishi kwa kanuni hii, kwa mfano kuanzia jana tumezungumzia malengo ya ndoa mliokuwepo, si ndivyo hivyo? Tukaja tukazungumzia elimu ya nini? Ya uongozi. Leo tunazungumzia heshima ya nani? Ya mume. Tukiishi kwa maisha haya, mabadiliko yanakuja yaje? Yanakuja. Allah ameshasema fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minun, kumbushaneni, kukumbushwa na wenye kuamini. Kwa hiyo wenye kuamini wakikumbushwa wanaelekea. Allah tuongoze na sisi. Bali nimaliza, kuna swali ama kuna sehemu haijaeleweka? Kuna sehemu ya kurekebisha? Kama nilivyosema kurekebisha. Kwa maana kwenye simu mnaniona namba yangu ya simu, naomba hatua ya mwisho kabla tuinuke. Chukua namba yangu ya simu ikiwapendeza, namba yangu ya WhatsApp, ili tukaribishane kwenye grupu na tuulizane na tutupiane vitu mbalimbali. 0715, washeni simu mchukue namba yangu. Najua kwenye simu kubwa mnaniona klipu zangu mbalimbali, ila hizo fupi, mizigo rasmi mko kwenye nini? Kwenye flash. 0715. Hata kwenye tochi mnachukua tu. Tunaulizana maswali. Tunafanya ushauri na saa 0715 719 215. Kazi ya namba hiyo, ushauri na saa 1, 2, kuulizana maswali, 3, ikikupendeza uje WhatsApp tukuunge kwenye group. Na group tunasomesha nini? Ndoa. Ndoa bila elimu sana chai bila nini? Bila sukari, yenyewe kikao na maisha. Kwa hivyo karibuni sana. Okay, vitabu na flash makundi matatu ambao wenye sadaka mnanipatia, ambao mna nusu sadaka mtanipatia, ambao hamna lakini muogope Mwenyezi Mungu, tuko msikitini, msigawe sadaka hivi vitabu na flash. Mimi mwenyewe nimenunua, ila nimezijaza nipate kidogo, dini ifanye nini ya Mwenyezi Mungu yeye. Mwingine ukimwambia hapa na kuazima anajua sadaka. Kishachukua siku tatu bana kiuno kinauma. Nafikiri umeelewa vizuri. Tuombe.